Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado niko hapa na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kuandika na kuposti moja kati ya comment ya shabiki mmoja hivi, ambapo yeye alisema kwamba HARMONIZE mwaka jana alienda kuperform kwenye matamasha mawili makubwa la Afro Nation, lakini vile vile la One Music Festival. Lakini watu hawakumpongeza sana kama ambavyo watu wamempongeza Diamond Platnumz alivyoenda kuperform jana juzi huko Ureno kwenye tamasha la Afro Nation. Kwa huyu shabiki anaona kama Watanzania bwana tumekaa kinafiki sana, kwa sababu akifanya mtu mwingine maneno anakuwa sio mengi, lakini akifanya Diamond Platnumz masifa kibao na pongezi tele. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akaja akasema nadhani Watanzania tuna kitu ambacho inabidi turekebike ili tufike mbali zaidi. So akasema kutokana na hiyo comment ya huyu shabiki, mnadhani ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa ninachokiona mimi Watanzania tuko nyuma sana kielimu. Tukishapenda kitu tumependa bila kujali nini kakiimba huyu mtu, na huyu mtu ana ujumbe kwenye huu wimbo wake upi, unamaanisha nini kwenye jamii. Hakuna walio wengi wanachukulia hakuna walio wengi wanachukulia HARMONIZE ametokea kwa Mondi basi, na kingine kutokana na elimu yetu kuwa finyu, basi tunashindwa hata kudadavua nyimbo zao na video zao pia. Anasema hii ni aibu hata kuangalia ukiwa na familia yako nyumbani nyimbo zao, kiukweli utaona haya. Utasikia akatoa ngoma kali ni balaa, ila maneno yake sasa aliyoimba mle ndani aisee ni ya hatari. Anasema kwamba tukishapenda tumependa bila hata kujali kwamba huyu mtu sasa hivi afanyi kile kitu kizuri kama ambacho alikuwa anakifanya mwanzo. Mwingine akaja akasema ukiangalia wa Nigeria kunako anga za kimataifa utagundua Tanzania bado sana. Wa Nigeria wanapeana backup na support mno. Wanashikana na kutangaza nchi yao kupitia maelezo kiasi kwamba hata kuvaa bendera zao unasikia hamu na kutembea kifua mbele. Wapo wengi sana na wanashikana kweli, hasa nje ya nchi zao. Anasema kwamba zaidi wanawekeza kisanaa kwa vizazi vyao bila chuki, lakini kwa Watanzania yelewi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Diamond ni noma, kitu pekee ambacho HARMONIZE amemzidi Mondi ni mwili tu, kama ubapa wa Transformer. Asante. Akaja akasema acha chuki wewe kijana. Mwingine akaja akasema Mange, yote na yote ni hii, yote na yote hii ni wewe hutaki kumuona Mondi yupo pale juu, ndio maana unampambanisha. Anasema ukweli ni kwamba ndio kichwa cha wanamuziki Tanzania. Hata kina Professor J walikuwa wa moto, lakini hawakufikia hapo alipo sasa hivi Diamond Platnumz. Tukubaliane kuwa Mondi anajituma katika kizazi chake. Hapo angekuwa ni Kiba yuko Ureno, yani angetuamsha na kusema anatoa yote. Kwamba yani ungetuamsha na kusema anatoa yote. Mondi alitoka mbali sana na anastahili pongezi kwake. Wewe umebaki kuandika mabaya yake tu. Ukumbuke kuandika na mazuri yake pia. Acha HARMONIZE ang'ang'ane kuoa wamama wazee wasiokuwa na changamoto, mwache mwenzake apige kazi. Huyu mwingine akaja akasema mimi sio shabiki wa Diamond kabisa, ila wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Diamond Platnumz anajua kujitangaza bwana. Mkumbuke pia yeye ndo mfalme wa mkiki. Hakuna sehemu anaenda kikazi asiseme ama watu wake wa karibu asiseme. Anasema hiki cha kusubiria mashabiki wako ndo waseme. Ndo maana huyo Diamond Platnumz anaonekana kung'ara kila siku. Anasema kila mwanamuziki anatakiwa kuingia gharama za kutangaza kazi zake zaidi kuliko maisha yake binafsi. Tunamchukia Diamond bure, ila alishatuona udhaifu wa wanamuziki walio wengi, na yeye anatumia fimbo kuwachapia. Lakini pia wakati mwingine mwenye kupewa kapewa tu.
Kwa sababu kwamba hata sielewi, ila naona HARMONIZE anahitaji kujikita sana kwenye muziki, aachane na makundi. Wengi wanaomzunguka ni wanafiki na mashabiki wanafiki. Anasema HARMONIZE yupo vizuri sana tu, atumie muda wake vizuri katika muziki wake kuwapa mashabiki muziki mzuri. Hao wachache wanaomsapoti alionao alizike nao na asifanye ushindani. Asifanye kitu kwa kuigaiga, ila afanye kwa kujiamini mwenyewe. Kila mtu na bahati yake bwana. Hadi alipofikia ni amepambana sana, so alinde brand yake. Mwingine akaja akasema kwamba Tanzania tatizo kubwa linalotukwamisha ni utimu. Yaani mtu kama anampenda Kiba basi hutomuona tena kwa Mondi. Wenzetu wa Niger hawana haya mambo kabisa. Kwa sababu kwamba namna labda HARMONIZE kutangaza vya kutosha, huyu Chibu ukifungua peji yoyote yumo. Anasema hiyo show yake hainapostiwa. Mwingine akaja akasema Tanzania bado sana wanataka wana music, wanataka mwanamuziki mmoja tu. Tanzania ni nchi kubwa sana. Anasema kwamba it's very sad kuona vijana wengi sana wanatoa nyimbo nzuri lakini hawapewi support. Mwingine akaja akasema kwamba huwezi kulazimisha watu wakupongeze, wewe fanya kitu kwa maslahi yako mwenyewe. Kupongeza au kutopongezwa hayo ni matokeo tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli napata shida sana katika kutofautisha watu wawili, lakini naona wote wanafanya vizuri. Sema tu mwingine ameshika sana mitandao ya kijamii kuliko mwingine kwenye nyanja ya muziki. Kwa maana yake Diamond kaishika sana mitandao kwenye nyanja ya muziki, lakini HARMONIZE kwenye nyanja ya mapenzi au? Du. Comment ni nyingi kweli kweli na kuzisoma mpaka raha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.